Shangazi, huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Hivyo nashukuru hata kwa kukutana hapa njiani.
Ah, sawa shangazi, haina shida. Unaweza tu kaniambia.
Kuna kitu nilikuwa nakwambia kwa muda mrefu sana, lakini ukawa unanipotezea kabisa. Yaani hauna msaada wowote na mimi.
Ah, kitu gani hicho shangazi?
Ni kuhusu baba yangu. Mara kadhaa nilikuwa nakwambia baba ananitokea ndotoni. Na nilikuwa nakueleza kila nikikutana na wewe. Na wakati mwingine ilibidi nikufuate nikwambie hilo, lakini hakunisaidia chochote. Sasa leo kuna mzee nimekutana naye. Ni yule mzee anayepita katika hivi vijiji kwa mwaka mara moja.
Mzee gani huyo?
Anaitwa Mzee Tano.
Tano?
Mm. Na nilimpeleka moja kwa moja mpaka katika kaburi la baba. Na akasema pale hajazikwa baba yangu, uliozikwa pale ni mgomba. Kitu ambacho kinaniumiza kichwa. Hakuishia hapo tu yule mzee. Aliniambia aliyemuua baba yangu ni shangazi yangu.
Ah, Tamara, yaani unajaribu kusema nini? Unajua naona kama unataka kunirudisha nyuma, kunikumbusha machungu mazito niliyoyapitia. Yaani wewe mwenyewe unajua mwanangu, hakuna dunia hii mtu niliyekuwa nampenda kama baba yako. Sasa inawezekanaje mimi nikamuua baba yako? Tamara, eh? Tamara, unanikumbusha jamani, unanitia uchungu mwanangu. Ah, jamani, unanitia uchungu Tamara. Ah, jamani, kaka yangu mimi. Oh, jamani, mtoto kanikumbusha machungu mimi jamani. Tulibakia wawili tu jamani.
Wewe mbwa, cheza unakochezaga, chezea unavyochezeaga. Marufuku kuchezea vitu vyangu. Nani alikutuma utoe iko vitu eh? Nani alikutuma? Nakwambia hivi, nani alikutuma? Kwa nini usikii?
Mama, samahani, samahani, mama.
Mama nini? Mjinga wewe.
Mama, samahani.
Hakuna. Hakuna. Pumbavu wewe. Acha kuchezea vitu vyangu.
Samahani.
Hakuna samani hapa. Mpumbavu. Oh. Unajifanya kujua. Unajua kila kitu humu ndani, si ndio? Kumbe una kiranga. Sasa nakwambia hivi, mwenye kiranga hatolaliwa matanga, hususa wewe mpumbavu.
Chochote kilichowekwa kwa huyu mtoto kwa ajili ya kumzuru au kwa jambo lolote baya kitoke.
ili mtoto aendelee kuwa huru. Kafuru domenuduje. Si wewe. Ni nyama, tuondoke.
Baba, ina maana huyo mtoto tunamwacha baba?
Ndiyo. Kuna nyayo za watu zitapita, zitamrudisha alikotoka huyu mtoto.
Toto, unaenda wapi? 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 Kwa bibi. Twende sawa?
Baba. Nini? Baba. Baba. Nini? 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 Baba, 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 tulia, tulia. Nini? Nini? Kitu gani? Baba unanichanganya, baba unanichanganya baba.
Yusra.
Wewe koma wewe. Huo mdomo wako nitaukata mimi. Hivi huwezi kukaa kimya? Haya, wewe mpambe na mpambanuzi, huyo mtoto umemtoa wapi?
Nimemkuta kule barabarani akiwa anatembea mwenyewe. Kwani makini na mtoto mama.
Haka katoto kana nini? Kametokaje kule porini? Mbona mbali sana? Au kamechanjiwa nini? Ngoja tuone.
Sauda, wakati ni ukuta, ni bora ungefanya maamuzi mapema kabla mambo hayajaanza kuwa mengi hapa.
Ni sawa unavyosema, lakini unaangalia na mazingira ya kuzungumza Chenga, eh? Kuna askari kama kufuli iko pale, kuna maaskari wengine wa kujitolea. Hey.
Ifike wakati, ifike mwisho tuchukue maamuzi, na tayari nimeshafika mwisho na nishachukua maamuzi yangu ambayo naona mimi haya yanastahili. Mmeshazalilisha sana hichi kijiji, imekuwa historia katika vijiji vingine, sasa tunazungumziwa vibaya. Mmeshazalilisha sana serikali yangu ya kijiji. Sasa nimeshachukua maamuzi, nimepiga simu polisi, wako njiani wanakuja.
Lakini mwenyekiti, sasa polisi hapa wanahusikaje kwenye msiba jamani?
Kwa sababu nyinyi mmeshindwa kuchukua maamuzi, nyinyi tukazika. Haiwezekani mimi nikaendelea kudhalilika, serikali yangu ikadharaulika. Mimi najitambua. Sasa haya ndo maamuzi yangu na nimefanya hivyo. Ehe. Na serikali ikifika, mtuhumiwa wangu namba moja ni wewe. Si unajifanya wewe ni mvuta bange, umeshindikana familia yako? Serikali ndio itakayokufundisha wewe. Utaenda kuongea na manyapala vizuri sasa.
Yaani tena ingewezekana polisi ingefika sasa hivi, piga simu waje wamsombe, wamtoe hapa bwana.
Shangazi. Nimekubali mamangu azikwe.
Enyi mizimu ya Uporoto, naombeni Suzi huko aliko hospitali akaumwa uchungu wa ajabu na asiweze kujifungua, wamrudishe hapa hapa nyumbani. Kama moto huu unavyowaka, basi tumbo lake likawake moto, wamrudishe hapa nyumbani.
Azikwe?
Ndiyo.
Asante Mungu, kazi kwisha.
Nimekutana na shehe, amenipa elimu ya kutosha. Mwanzo nilijua mtu akifa amekufa kwa imani za kishirikina, lakini kumbe mtu anaweza akafa kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimekubali mama yangu akapumzike kwa amani. Mama yangu azikwe.
Jamani, Mungu ni mkubwa. Asante Mungu. Leo nilo.
Hakuna kuzika. Nimesema dada yangu hazikwi.